Mara moja au mbili kwa wiki, na mara moja au mbili kwa wiki. Sijui niongeeje. Hello guys, welcome back to my channel, na kama ni mara yako ya kwanza karibu sana. Mimi naitwa Zakia. So kwenye video yetu ya leo ninaenda kushare na nyinyi mask muhimu sana kwenye ngozi yetu, especially ya uso. Kama mnavyojua, tangu mimi nimehamia Dar, nina struggle sana na ngozi yangu na uso wangu umeharibika, umetoka machunusi, umekuwa na makovu, kitu ambacho sikuzoea kipindi nilipokuwa Arusha. Nilikuwa na ngozi laini, ngozi ambayo haina kipele, haina kovu, ilikuwa very smooth, lakini mambo yamebadilika. Nadhani kwa sababu ya hali ya hewa na ile kubadilisha mafuta kulinisababishia, kwa sababu nilivyotoka Arusha, nilivyokuja Dar, nilibadilisha mafuta ambayo nilikuwa napaka. But guys, mpaka sasa hivi hali yangu ndio iko hivi. Nimejaribu vitu vingi vingi tofauti tofauti, lakini bado sijaridhika na matokeo. Katika pita pita zangu nikakutana na mtu ambaye anafanya mambo ya urembo lakini wa asili. Akanishauri nitumie mask ya liwa, manjano na rose water, mchanganyiko wa hivyo vitu vitatu. Na amenishauri kwa sababu hivyo vitu vyote vinasaidia kuondoa makunyanzi usoni, vinasaidia kuponyesha chunusi na mapele yanayokuwepo kwenye uso, acne. Vile vile inasaidia kuondoa makovu, redness kwenye uso, dark circles, yani inafanya ngozi yako inakuwa smooth kama ya mtoto. So leo nitaenda kutumia maski hiyo na mimi nitaonyesha jinsi inavyotengenezwa na mpaka kwenye kupaka na matokeo yake yatakavyokuwa. Ameniambia nijitahidi nitumie at least mara moja au mbili kwa wiki ili kuona matokeo, na nitumie at least kwa wiki 4. Nifanye hiyo maski kwa wiki 4. Na hapa nimenunua vitu husika. Hizi vitu ni bei rahisi sana. Nimenunua 1000 moja. Hii hapa ni manjano na hii hapa ni liwa. Na kwa kuwa ni viunga unga vidogo dogo vilaini, ukitumia kidogo tu vinatosha. Kwa hiyo hiki kimoja hiki kitadumu na wewe kwa muda mrefu sana. Vile vile rose water nimenunua hii hapa, nimenunua chupa kubwa kwa sababu I'm tired of kununua vichupa vidogo, unanunua bei kubwa alafu vinaisha haraka. Kwa hiyo nimenunua mkubwa wao ili udumu kwa muda mrefu. Nitachanganya kwenye sahani yangu hii hapa, na ameniambia kipimo ambacho nitatumia kwenye liwa basi nusu yake ndio nitatumia kwenye manjano. Yaani kwa mfano kama nimetumia kijiko kimoja liwa, basi nitatumia nusu kijiko manjano. So kijiko kimoja cha liwa, naona ni nyingi, nusu kijiko manjano. Navichanganya vyenyewe kwanza kabla sijaweka rose water. Unaweza ukatumia maji kama huna rose water, unaweza ukatumia maji, sio lazima rose water, lakini mimi nimeprefer kutumia rose water. So baada ya kuchanganya ukiwa mkavu unakuwa hivyo. Nao ninaenda kuweka maji, na maji haina kipimo maalum, unaangalia. Kama hapa sasa hivi nitaweka kifuniko kimoja cha rose water, nikoroge, alafu nione uzito utakaopatikana. Ni bora kuweka kidogo kidogo kuliko uweke mengi alafu iwe nyepesi. Meka kifuniko kimoja, na huu ndo mchanganyiko wangu ulivyokuwa. Bado ni mzito sana, kwa hiyo naongeza tena nusu.
Kama nilivyosema, weka kidogo, isipotosha utaongeza, kuliko ukiweka nyingi ikiwa nyepesi itakuwa mtihani wakati wa kupaka, itakuwa inachuruzika usoni. Hiyo hapo, baada ya kuweka kijiko kimoja na nusu, naona bado ni nzito tena, naongeza nusu ya mwisho. Kwa hiyo kwa ujumla nimeweka vifuniko viwili. Huu ndo mchanganyiko wangu ulivyokuwa sasa, unaona sio mzito, sio mwepesi. So nao naenda kupaka mchanganyiko wangu. Unaweza ukapaka kwa hichi kijiko uliochanganyia, unaweza ukapaka kwa mkono au ukapaka kwa brush, vyovyote ambavyo wewe unapendelea. Mimi nitaanza kupaka kwanza na kijiko. Naona kijiko kinanichelewesha. Tayari nimeshapaka kwenye uso wangu, lakini mimi napenda kitu chochote ambacho kitatakatisha au kung'arisha uso wangu nipake kwenye mdomo, kwa sababu sitaki kuwa na mdomo mweusi. Kwa hiyo nitapaka kidogo kwenye mdomo. Nimeweka mwisho ili nisije nikawa naendelea kuongea. So naenda kupaka kwenye mdomo wangu, nitaisubiri kwa dakika 20 then nitaosha. Nikishamaliza kuosha nitarudi kuonyesha imekuwaje. So nimeona niwaonyeshe jinsi inavyokuwa baada ya dakika 20 kama nilivyowaambia. Yani hapo siwezi hata kuongea, siwezi kucheka, imekakamaa usoni, unaisikia kabisa inavyovuta kwenye ngozi. So sasa hivi nitaenda kuosha uso wangu then nitarudi. So this is my face ilivyo baada ya kuosha maski yangu. Kama mnavyoona nimeparara. Na nilivyokuwa naosha nilikuwa na scrub kidogo usoni, kwa sababu wakati naipaka siku scrub, niliiacha tu iseto kwenye uso. Sasa hivi ninaenda kupaka tona. Hii tona jamani haiishi, ni nzuri, ni nyingi. Hela yangu imeenda kihalali, yaani mpaka cheche inarudi. Na paka kidogo tu, kwa sababu natumia mikono, situmii pamba, kwa hiyo sina haja ya kuweka nyingi. So tayari tona yangu imeshakauka. Sasa hivi naenda kupaka mafuta yangu ambayo napaka kila siku, na ni mafuta ambayo nimeyatengeneza mwenyewe, nimeyachanganya mwenyewe. Timu mkorogo. So napaka lotion yangu usoni.
Lotion yangu ikishakauka, kuongeza nguvu kidogo katika kutakata, ninatumia cream hii hapa ya Gold. Hii kitu ni kidoncho sana na mimi ni mbaili, kwa hiyo naona bei ni kubwa. Well, sio baili ila sina hela. Nikishamaliza kupaka mafuta yangu yote, napaka hii lip balm kwenye mdomo kusaidia mdomo wangu usikatike katike. Kumbuka na wenyewe tuliufanyia maski. So hii lip balm ni nzuri, alafu very cheap. Nilinunua kwenye duka la Litomo shilingi 1000 tu. Mpaka leo ninayo, ina zaidi ya miezi miwili tangu mwezi wa tisa. Wa tisa no, wa nane, tangu mwezi wa nane. Na hivyo ndio uso wangu ulivyo. I hope itaniletea matokeo mazuri. So nitaendelea kutumia mara mbili kwa wiki for 4 weeks, kwa wiki 4. Then tuone matokeo yatakavyokuwa, cause I am so tired of this, I'm so tired of this. Yani kila asubuhi ukiamka kuna kitu kimetokeza. Kikinywee hiki hapa, kimetoka hiki hapa. Yani ni vurugu tu, ili mradi hivi ni kelekele, lakini nitapambana navyo mpaka viishe. Anyways guys, hapo ndo tumefika mwisho wa video yetu ya leo. Kama umeipenda, please give me a thumbs up. Vile vile kwa kitu chochote ambacho unapenda kuona mimi nakifanya kwenye video zijazo, comment hapo chini, mimi nitafanya kwa ajili yako. Usisahau basi ku like, comment na kushare. Until next time, tutaonana tena kwenye video zingine. Bye.